Yes, mziki una pesa nyingi sana, mziki unawafanya watu wanaendesha maisha yao. Mziki unatoa burudani kwa vijana wa Tanzania wote kwa ujumla na vitu kaa hizo. Au vipi? Sasa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava mambo mengi yamekuwa yakiendelea. Wasanii wanafanya mziki, wanafanya shows, wanauza nyimbo zao sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kwenye platforms mbalimbali, ma Audiomack, ma Boomplay, lakini pia huwezi kuisahau YouTube ni moja ya sehemu ambayo wanamziki wanapata pesa. Sasa hizo pesa wanazopata wanamziki wanazipeleka wapi? Wanaendelea kuwekeza katika mziki, wanafanya vitu vingine. Lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo huwa vinawashangaza watu wengi au vimekuwa ni vitu ambavyo vinaibua hisia za mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni pale ambapo msanii wa Bongo Flava anaonekana amejenga nyumba, anamiliki mjengo wa maana na vitu kaa hizo. Ni wasanii wachache sana ambao wanamiliki mijengo yao, huo ni ukweli usiopingika. Bwana, katika 100% ya wasanii wa Bongo Flava huenda ni 40% au 30% tu ndio wanamiliki mijengo yao wenyewe. Huo ni utafiti wa haraka haraka, si wa kina sana ikafikia kwamba ukamkonsoa kwamba anajozee bwana unakosea, si kweli, lakini huo ni utafiti wa haraka haraka. Lakini kama wewe pia kwa utafiti wako ambao umefanya unaamini kwamba kuna uwezekano wasanii wengi hawana mijengo, niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, au unahisi kwamba wasanii wengi wana mijengo yao binafsi. Sasa hapa leo nimekuletea video clip kutoka kwenye mjengo wa Alikiba ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Tabata Segerea wanaita Tabata Senene, ndo ambapo nyumba ya King Kiba, Ali Kiba, Ali Saleh Kiba inapatikana. Nyumba ambayo ndio ambayo inasemekana walikuwa wakiishi kina Kituga, lakini pia hata wale wasanii ambao wameondoka ndani ya record label hiyo ya Kings Music, akiwemo Kill, akiwemo pia Chidi, waliondoka, alikuwa akiishi katika hiyo nyumba ambayo iko maeneo ya Tabata. Ni nyumba ambayo ni kubwa kiukweli, yanaonekana magari mawili katika video kama unavyoona hapo, na nyumba inaonekana kwa ukubwa wake wa kutosha. Ni nyumba ya ghorofa moja. Sasa ni vitu vingi ambavyo unahitaji kuvifahamu kutoka kwa Alikiba. Je, ni vipi tuzo za Alikiba? Moja ya vitu vikubwa ambavyo vinaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava ni kwamba Alikiba na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wako katika level za juu sana pale juu kwenye top ya wasanii ambao juu, na ndio ambao wanasinganishwa. Hiyo ni miamba miwili ambayo ina upinzani mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa kwenye nyumba yake Alikiba utaona tuzo za kutosha sana ambazo zinaonekana pale. Kuna tuzo inaonekana KTMA mwaka 2015, tuzo zile za Kilimanjaro Music Awards. Lakini pia unaona tuzo ya East Africa Awards, ni tuzo ambazo zimetolewa tu mwaka juzi tu hapa, watu walichukua tuzo zao na vitu kaa hizo. Kwa hivyo Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wana tuzo nyingi sana. Lakini pia unaona tuzo za Afrima, unaona tuzo mbalimbali za heshima ambazo Alikiba alishawahi kupewa kwenye maisha yake ya muziki. Ni kitu ambacho nikufahamishe tu, Diamond Platnumz pia kinaonekana kwenye nyumba yake, tuzo za kutosha tumeona kwenye video ya Kantini ziliweza kuonekana hizo tuzo mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alizipokea na Alikiba. Sasa kibongo bongo tunakuwa hatuna takwimu, je, ni tuzo ngapi anazo Alikiba na je ni tuzo ngapi anazo Diamond Platnumz? Kwa hivyo tunafanya tu estimation fulani, tunafanya kukadiria na tunajua kwamba Diamond Platnumz huenda ana tuzo nyingi kuliko Alikiba, au Alikiba huenda ana tuzo nyingi kuliko Diamond Platnumz. Bwana, kwa habari nyingine nyingi kama hizi, kaa karibu na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Mimi naitwa AJ ana Jose.